Yupo?
Hayupo.
Eh?
Hayupo.
Wakibosho hayupo?
Kaa kwanza basi.
Wakibosho yupo? Eh? Wakibosho yupo?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza shemeji, ngoja kwanza, ngoja. Subiria kwanza. Kwa Kibosho hayupo.
Ndio yule yule.
Nani? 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 Kwani umemuona wapi wa Kibosho? Eh? Umemuona? Sasa unafanya hivi, unafanya hivi, mimi nakuelewaje jamani? Umemuona? Umemuona wapi? Ndio nini? Umemuona wapi? Au umemuona huko ulikotoka? He. Sasa hivi hivi mimi nitakuelewaje jamani?
Wakibosho hayupo kwani ndani?
Hayupo kama katoka tangu saa 7 kaenda kutafuta mijengo mpaka saizi hajarudi. Hii wewe vipi jamani?
Kijiji kimeshinda kijiji mimi.
Jamani kwanza tatizo nini shemeji? Mbona unalia? Wewe umemuona? Umemuona? Eh? Sasa nini mimi sikuelewi, mbona unafanya hivi? Mimi sikuelewi shemeji, niambie kitu kinachoeleweka. Umemuona? Umemuona?
Hivi nikuulize kitu?
Uliza tu mpenzi wangu, nipo kwa ajili yako
Hivi kweli unanipenda?
sana tena zaidi ya sana, pita maelezo.
Mimi hata sikuamini amini kabisa hapa kijijini.
Kwa nini bibi yangu?
Hivi ulivyokuwa mzuri na ndevu zako hivi, naamini kwamba utanichukulia kabisa.
Ah, hamna, usiwe na hofu juu yangu.
Kingine hivi kwa nini tusiwe na maendeleo kama pale Kibosho na Mzee Mzaramo? Unajua leo na maendeleo mazuri sana, afu wote lika moja, wote si wavulana tu nyinyi.
Kweli mpenzi wangu, ila labda sisi zamu yetu bado.
Wale lakini wale si kijana kama wewe.
Sawa.
Tatizo kujituma hutaki, jitume kama wale.
Ndio maana nikakwambia hivi, sikia, tuulize hilo shamba la juu hapo.
Wewe unaamini kwamba kwa kabisa tukiuza shamba la kwetu tupata manufaa.
Wewe Dali wewe. Dali. Dali, njoo. Njoo salamu. Nini?
Unajua mambo kule bondeni
Eh, umefanyaje?
kuna kitu kibaya kimetokea.
Wewe vibao ulikiona wapi wewe?
Nilikuwa na Hasani, kuna kitu kimemkaba, anatoka damu huku, amekufa.
Eh. Wewe mdomo wako huo.
Utakuja kuruzia jela, shauri yako ile pokalopoka watu. Habari nzito hizo. Ushakwenda jela? Sasa kalopoka kwa watu afadhali zake wakusikie.
Lakini haki ya Mungu, mimi sijaua.
Sawa hujaoa sasa kwa watu watasema nani kaua. Ndio ulikuwa naye wewe. Na usema amekufa nani nani anatakiwa kamatwa? Si wewe? Utajibu nini? Shauri yako ile pokalopoka. Ah, mko mnaenda wapi?
Kutoka zetu kule shamba fika pale tunapumzika.
Lakini na wewe umezidi. Hangaika hangaika na vibana vya watu. Kutulia uwezi.
Sijui maskini asema.
Ujue ndio umize kichwa pofanya mimi ndio nishakushauri hivyo. Nyumbani kwangu sio kulia, lakini hapa tunaongea tu nishakushauri, utajua mimi nakubeba. So uniletea mimi habari za msiba tu za Hasani hapa, sitaki.
Haya makubwa.
Imekuwaje tena?
Mume wangu haya makubwa.
Vipi?
Yaani hapa kijijini mume wangu nimewakuta watu wenyewe wanasema pale kuhusu pale watu kila siku wanakufa kwenye ule mwembe pale.
Sasa hebu kaa kwanza.
Lakini mume wangu, hili swala lishakuwa zito.
Sasa tufanyeje?
Lakini mume wangu haya matukio tangu mwanzo hayakuwepo, lakini tangu tumeenda kuweka sisi vile vitu pale, haya matukio ndo yameanza, watu wanakufa, anafanyeje? Na hata hivyo wamesema watakwenda kwa mganga. Sasa wakienda kwa mganga wa kienyeji, mume wangu hatujaumbuka, tutakuja kuchomoa moto kibanda chetu.
Sasa kwa shemshe tukavitoe.
Mume wangu tutaanzaje kuvitoa?
Sasa tuliwezaje kwenda kuviweka kutoa tushindwe?
Hapana mume wangu. Mume wangu hapa tushaumbuka. Tutaanzaje anzaje?
Kwani kuweka tulianzaje? Kwa jitihada leo usiku kutoka tukavitoe.
Mimi mume wangu siendi.
Sasa tuliwezaje kwenda kuweka tuweka wote. Leo kutoa tunaenda wote.
Nenda tu mume wangu, mimi siendi.
Nakwambiaje tunaenda wote.
Nimekwambia siendi.
Utatoka twende wote. La sivyo naondoka mimi kwa umbuke peke yako.
Unasemaje?
Nakwambia utakayeumbuka zaidi wewe sio mimi. Tukao tukavitoe.
Lakini mume wangu kweli. Twende tukavitoe.
Kwa tujipange leo usiku tukavitoe.
Kweli.
Sawa.
Sharo.
Naitokea hivyo juu kliniki.
Ndio kliniki.
Karibu.
Ah, asante mdogo hata situmii.
Pole yako.
Ah, asante, niambie.
Safi, safari hapa unaenda wapi?
Ndio huko kijijini kanani. Mwenzangu, umesikia pesa hapa kijijini?
Kijijini hapa sisi habari yote mimi.
Hivi wewe unaishi wapi?
Naishi hapa hapa, niko busy na mambo yangu mimi.
Basi nakwambia hapa kule kwenye mwembe kule chini bondeni kule. Kwenye ule mwembe wa pale nani chini pale mwembe ule.
Nani kule? Ah, kuna nini?
Kuna mambo kibao yanatokea, mambo ajabu ajabu.
Mambo gani?
Watu wanapotea, watu wanakufa.
Mbona mabaya watu wanakufa, kinachosababisha nini?
Mtoto anaelewa. Mimi hata sijui chochote mtu kinachosababisha.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Sasa sijui nafanyaje na watu na wengine. Mke wa mzalamu sikapotea yule haonekani.
Kapotea.
Ndio hivyo basi mimi nisikia kapotea haonekani. Kwake atakenda saizi kwake umkuti hayupo.
Mume wake naye yupo.
Mmeke yupo analewa tu, anashinda analewa. Hana hata habari.
Wanaume siku hizi wanaoa, mtu akishaanzia kwa sio kashachepuka tayari.
Sijui mtu hata sielewi mimi sijui chochote. Yeye mwenyewe hata kukaa kijijini naogopa.
Sasa unaogopa nini?
Yanayotokea huko ni madogo, watu wanakufa, wanapotea.
Mimi mbona napitaka sija kupotea?
Pita saizi kule sasa mwenyewe, pita kule.
Mimi ndio yangu nitafanyaje?
Nakwambia kwa swala langu usipite kule. Ah, mwenzangu ndiye basi niwahi kuangalia mbona.
Ah, basi niletee hata kindimdimu tunajua tena.
Na wewe ndiye mtakausha damu na wewe.
Damu hiyo vipi jamani?
Mtoto wenyewe atatoka mtoto amekonda mtumboni.
Habari za mtoto vipi?
Poa basi baadaye. Poa.
Da mwanangu, da mgongo unauma ile mbaya yani. Yaani mwili mzima unaniuma.
Tatizo lako mwanangu, unapenda sana kazi nyepesi nyepesi yani. Eh?
Ah, acha na mambo yako bwana wewe.
Sio mambo tatizo lako mwanangu yani. Yaani kazi ya dakika 2 dakika 3 basi eti oh nimeshachoka sijui na nini, maisha gani rafiki yangu. Ah, kuria.
Wazee.
Eh.
Naona mmeamua kutulia hapo vijana hapo.
Eh, babu, wapi?
Mmejisahau kabisa wenyewe.
Ah.
Kwa nini?
Ina maana mmesahau kabisa hata mheshimiwa alichosema. Hapa kazi tu, mkubwa mwenyewe ndio amesema hivyo.
Hamna bwana, karibu lakini basi, karibu.
Hakuna kaungwe pale bwana, nilikaacha jana. Ngoja niende nikakalimelime kidogo nikamalizie.
Ah, karibu basi tupumzike hata kidogo ndugu yangu eh.
Mkulia.
Usijali.
Mkulia, kuna kaupepo bwana kazuri hapa.
Najua kaupepo kazuri lakini lazima kwanza ufanye kazi ndio ule.
Haya bwana, ila hiyo nini? Usako niletee basi hata pinge pinge za miogo basi huko unapoenda.
Kwenda kuomba samaki wewe, kwenda ufundishwe.
Ah, Mkulia, dharau bwana hizo.
Samaki. Nyinyi hapo kuleni raha tu hapo. Vijana.
Sikia. Mnyamwezi jinsi ninavyomjua mimi anapenda sana kazi na ndio maana amefanikiwa. Hayuko hivyo kama unavyotaka wewe.
Lakini sio kwa hivyo.
Wewe. Unanipata kihivyo. Wewe unipati kihivyo. Unanipata bado. Oya vijana. Halo. Oya, wajomba. Wajomba. Mlikuwa mnasema kwamba tukae hapo tupumzike. Vipi? Unajua wakati naenda hivi nilikuwa nimesahau kabisa kwamba kumbe sasa hivi nimeshachelewa. Nimechelewa kuamka unajua. Sasa hivi saa 4 hata kunistua jamani kwamba muda umeisha. Sasa nimeamua nije tu hapa tuendelee na story kidogo hapa.
Umeona sasa?
Kwa hiyo umekuja kupiga story.
Nimeamua nipige story ila kuna kitu kimoja. Unajua nini waambie jamaa? Hapo unajua kuna kitu kimeanza kujitokeza hapa Kisangara hapa. Unajua kwenye haka kijiji kuna kituko sasa. Yaani kuna kamtu hapo, sio kamtu sio kajitu gani hapo kamenipita fiu. Sijakaa sawa kabla na pepesa pepesa hivi bwana. Nikaona kamepita tena fiu. Kaona hapa ishakuwa baraha hapa.
Unajua nini? Huyu jamaa anaota mchana mchana.
Ndoto hiyo.
Anaota. Inawezekana wewe upite sema afu uone kitu kinachopita afu usikione.
Hiyo ndoto eh.
Ah, hiyo ni ndoto.
Wewe una lolote.
Hiyo ndoto ya mchana kabisa hiyo.
Oya, oya wajomba. Angalia chombo hicho.
Habari zenu?
Salama salama tu mkungu, habari yako?
Nzuri, wazima.
Karibu.
Jamani.
Asante. Samahani, niko naenda kwa mwenyekiti lakini nimepoteza mwelekeo wa njia sasa. Niko naomba mtu mmoja tu anipeleke.
Mimi hapa napajua
Subirini basi kwanza. Nyie mbona mnakuwa mna vielele eh?
Mimi sinapajua. Wewe unapajua, wewe unapajua.
Mbona una kelele kama unakoga nje vipi?
Mimi sinapajua kwa mwenyekiti si hapo mbele tu.
Tulia basi kwanza. Dada nataka kwenda kwa mwenyekiti eh? Wewe usijali mwenyekiti. Sawa. Tulia basi kwanza. Mbona unakuwa mbishi mwanangu afu nitakupiga bonge la ngumi. Wewe maana mbishi sana. Kuria. Piga naye story.
Lakini baba, mimi si nilikuwa ndo naenda nyumbani, nyinyi mnapiga story hapa.
Wewe nini baba?
Ila mwanangu sio siku tuache majanga.
Mwenyekiti hapo umefika dada.
Baba. Ai, umeuona.
Piga story.
Haya bwana, kila laheri bwana, unakwenda.
Lakini unafanana.
Unaona?
Unajua mtu kama unapata usimwekee kinyongo.
Huyu bwana jamaa simuelewi.
Sio kumuelewa.
Basi wewe bwana akwambia kitu kimoja, hiyo mtu hapa. Andika
Zako naona ongea sana wewe.
Ona haya.
Sasa umeniambia kwamba nikupeleke kwa mwenyekiti, ndio maana nijua labda na wewe una haraka.
Hapana, sina haraka sana, ila nahitaji kupajibu kwa mwenyekiti.
Ah, ndio tunaenda.
Ya, hilo usijali, tutafika. Unajua ni mzuri. Katika kijiji hiki wewe nimekuona mzuri sana.
Ah, sijai kuambiwa hivyo tangia nzaliwe.
Basi ndio kubali.
Kweli?
Nakupenda sana. Yaani nilipotokea kuona tu dakika hizi nimekupenda.
Dada unamaanisha au?
Namaanisha.
Kweli?
Hakuna kitu. Nishike basi. Usijali, tutaenda.
Kweli dada?
Salamu bwana. Wewe bwana wewe mkuta na chimba hapo. Eh. Kipengele. Nairodi lina nisumbua ndani kama nimelala katika mkinga mvua. Lo! Maisha kijijini naye jamani. Mwaka huu masika hichi kinanidondokea hichi kitanivunira hichi.
Hodi hodi. Hodi.
Karibu.
Asante. Shemeji, mimi naomba nikuulize swali. Umeona? Maana mimi sielewi mpaka leo, umeona? Mume wangu mimi simuoni maana siku ya saba simuoni, alafu ndo rafiki yake, alafu uonyeshe ushirikiano wowote kuja kumtafuta mume wangu kama na wewe hilo swali limekugusa. Hivi kweli shemeji?
Kwa hiyo unataka nikusaidie nini?
Mimi hapa sija kwa ugomvi. Umeona? Mimi nimekuja kukuuliza kwa sababu ndo rafiki yake mkubwa. Umeona? Kwenye pombe mnaenda wote, shamba mnaenda wote. Saa 8 za usiku, saa 9 za usiku mnaulizana, mnakokotana, mmebebana. Mimi nataka wewe unisaidie kumtafuta mume wangu na kama
Nikusaidie kutafuta mumeo mimi askari jamii?
rafiki yake
Sasa mimi inanihusu nini habari ya mume wako wewe?
inakuhusu kwa sababu ni rafiki yake na wewe hajakuoa, wewe ni rafiki yake.
Ina maana mimi kanioa matala mumeo. Mumeo ana matala, mimi ndio mke mdogo au mke mkubwa?
Hana matala, hana matala.
Sasa kwani unakuja kwangu mimi?
Kwako. Ila sasa mimi
Nisikilize bwana shemeji, sitaki malumbano na wewe. Mumeo hatulalagi wote wala mimi sio mke mdogo wala mke mkubwa, pumu.
tafadhali shemeji, umesikia? Wewe ni rafiki yake mkubwa na majuzi wewe umekuja nyumbani unalia. Unalia wewe umemuona mama, mimi nakuuza nani? Unaongea vitu vya ajabu ajabu visivyoeleweka. Umeona?
Nimekuuliza umemuona yule mtu adondoka juu ya mnazi?
Juu ya mnazi? Sasa nikuuliza swali, hivi yule kibosho na tumbo lake atapandaje juu ya mnazi?
Eh, kadondoka mtu hapo bondeni nyanga nyanga. Ha?
Atapandaje juu ya mnazi mtu kama yule ulimuona hapo kapanda? Huo mti kupanda unamshinda. Juzi niwaambia kata mti wewe akashindwa.
Nisikilize shemeji. Mimi sitaki malumbano. Toka kama umekuja na uchawi wako, geuza nenda nao.
Nini? Mimi nitoke, mimi hapa mimi kama sitoki, mimi sitoki, mimi ndo nakaa hapa, mimi siondoki mpaka unipatie mume wangu, mimi ndo nakaa.
Ala. Ebo. Pande chonde wewe mwanamke.
Chonde chonde, wewe vinoma, mimi sinyanyuki hapa.
Wewe unanijua mimi wewe.
Mimi nikuja sikujua mimi unitishi na kama mimi sitoka mume wangu, mume anauma. Umeona kama mke wako akapotea wewe alikuumi, mimi mume wangu ananiuma. Na namtaka mume wangu na ndo nanyanyuka.
Kwanza usiongee habari ya mke wangu tafadhali kabisa.
Nisonge mimi mke wako hapa. Mume wangu mimi ananiuma ndio maana naongea.
Usinikumbushe machungu.
Naenda kwa mwenyekiti au kwa mganga?
Nini?
Naenda kwa mwenyekiti au kwa mganga?
Mimi masuala kwa mwenyekiti au kwa mganga wewe ukome tena babu ukome. Wewe mshirikina wewe. Wewe mwanamke usitafute ile habari kwa mganga, usitafute balaa wewe mimi.
Mume wangu kapotea.
Wewe tafadhali.
Kidole na macho. Kidole na macho nakwambia.
Wewe unaenda kwa mganga kapotea nani? Nani ana majini?
Mume wangu kapotea.
Nani?
Najua alipo. Kama mmemchukua mume kamchukua je?
Wewe usiniletee ujinga mimi. Mimi kwanza habari ya ushirikina huko huko kwenu.
Ushirikina shirikina nini? Naondoka. Naondoka lakini nakwambia mimi naenda kwa mganga.
Mchawi wewe. Kumbe umekuja hapa lengo lako kwenda kwa mganga.
Tajua tu kweli.
Utajua ukweli, ukweli wa nini?
Nitaujua tu kweli.
Usiniharibie siku.
Kweli ni kweli naondoka.
Tafadhali wewe mama na mke wewe usiniharibie siku mimi. Tena pumu misigino yake vile kama kuja hapa miguu kululu kululu mguu kama utakujisaidia polini. Mume anakaa wapi? Anakaa kwangu, mume anakaa kwangu. Haya masuala kwa mganga mimi siyapendi. Usiniambie, usinitafute soko. Haya maisha yangu mwenyewe mimi mwenyewe ujue, mimi mwenyewe ujue. Utakwenda kwa mganga, wewe utakwenda kwa mganga. Mume akapotea huko kuliko kwa mganga kuja kuniambia mimi. Uende kwa mwenyekiti kwa sababu gani? Ntoa nenda kwa mwenyekiti, toa taarifa mume wangu apotea kusaidie msaada. Uende kwa mganga, mganga ndio nini? Ndio kutafuta balaa lingine tu hapo. Ndio mganga, kwa mganga wewe. Mwanadamu mkubwa mjalana wewe, mwanamke mbaya. Sura mbovu. Tanta elemende kesho jana kigenge. Papo mwiru.
Mganga.
Jamani, wananchi wangu wa kijiji cha Sangala, mimi nawasumbua sana. Na mimi nawasumbua hivi nina maana yangu. Kwa sababu mimi kama mwenyekiti, unajua mimi naumiza sana kichwa kuhusu matatizo ya kijiji cha Sangala.
Mbona mnakuwa waoga hivyo?
Yeni bwana anapiga redio yake.
Mbona mnakuwa waoga namna hiyo?
Bwana shtuka. Hebu tulia bwana kijana.
Bwana mwenyekiti, hapa kijiji chetu kimeshaharibika. Sasa wanapogonga hivi lazima watu tuhamake.
Haina tabu. Bwana, hebu tulia, au mende wako utawatengeneza huko kwa nyumbani.
Panga lipo, msio na wasiwasi.
Tunaendelea nyuma. Sawa? Sawa. Sasa mimi mwenyekiti kama naumiza kichwa kwa ajili yenu. Watu wamepinga swala la kuletwa mganga. Kusema kweli, katika hili swala la kumleta mganga watu kama wamepinga, basi mimi nimeliona kwamba kila mtu sasa hivi ajilinde mwenyewe.
Hapo kugudi. Yaani sawa sawa. Sawa sawa.
Mtu mwenye panga, mwenye sururu, basi atembee na silaha mwenyewe. Kwa lile ambalo litamtokea.
Lakini ndugu mwenyekiti, mbona Zinda watu wanamuona? Na licha tu ya kumuona hao, hata mimi pia ameshanitokea, nimeshamuona.
Wewe Zinda umemuona wapi wewe? Eh? Umemuona wapi Zinda mke wangu jamani?
Na kama umemuona kwa nini usimkamata ukaja naye?
Anaongea ukweli, mwachie azungumze anachokiona.
Pengine kaona kweli.
Leo naamini.
Tusibishane, mwenyekiti endelea.
Sawa, mimi naendelea. Jamani, sasa hivi mimi natoa sheria kama mwenyekiti. Wewe vipi?
Ukija vipi?
Sema.
Si mwenyekiti wewe.
Sema kweli.
Wewe vipi?
Labda
Sema bwana wewe.
Peke yangu mimi ndo sina roho. Mimi ndo sina roho. Mimi peke yangu.
Watoto wa kiume hata na nyinyi wanaume sasa mnakimbia. Yaani hata wanaume mnakimbia, watoto wa kike wakimbie na nyinyi mkimbie. Sisi kwetu ni mashujaa bwana, akimbii mtu hapa.
Niko
peke yangu.
Wapi?
Wewe hapo unauliza michongo makota, nampeleka kule ndo pamejificha sana.
Anakuja. Anakuja. Mwangalie. Nakutania. Unamzoka.
Unajua hata mimi ndo maana nilikuwa namwangalia anatokea upande gani. Kumbe hajafika.
Tulia. Alafu sikiliza.
Ndio bwana.
Hujapaka mafuta atakuacha wewe.
Ngoja
utashinda kupiga sasa. So.
Nani kasema hapa leo nataka nifanyaje kama naenda naye? Nataka nimuonyeshe surprise sana. Nataka nimuonyeshe mtoto mapigo ya mwendo kasi. Ndio bwana.
Mapigo ya mwendo kasi?
Ndio bwana.
Atakuacha wewe.
Nakwambiaje mapigo ya mwendo kasi hawezi kuniacha. Ndio bwana.
Sikiliza kwa hiyo kaka kama mapepepe. Mapigo ya mwendo kasi ndo utampatia na tiketi.
Yaani tiketi namna gani? Yaani yeye jinsi ninavyomuona.
Nakutania utajamba wewe.
Hapana, siwezi kufanya hivyo sana, lakini mtoto wenyewe unajua nimesumbuka naye sana. Lakini leo ndio imekuwa ngoma ile pale, nimepata zali la mantari.
Kwa hiyo utampeleka wapi?
Namfunga goli nyingi kama alivyofungwa Yanga. Ndio maana yake. Nampenda sana.
Sikiliza.
Ndio bwana.
Sikiliza.
Ndio bwana.
Kama akikukatalia basi mimi niachie mimi.
Nani anasema wewe unataka kuniona mimi boya? Mimi mwenzako na akili sana.
Wafupi hawana akili.
Mfupi mama yako. Lakini wote tunakaa tunaangalia ni jinsi gani.
Jamani. Ndio bwana. Shikamoo sana.
Mama, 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 mambo shemeji.
Safi tumsema.
Mzima umekukuko. Umekula?
Nishakula shema.
Umekula eh? Amekula yeye, alitusema amekula muda mrefu.
Mama, manake alisema anataka kukununulia chips.
Ndio.
Kweli eti baby.
Ndio, nikasema kama wewe mwenyewe kama utajisikia njaa sana, unaweza tukafanya mpango tukala sana. Ndio bwana amesema, yeye ndo amesema wewe hapo bwana Papushka. Ndio bwana.
Kamnonono, kamnonono.
Basi twende tukale au?
Kamnunulie.
Tukale au twende nani eti Papushka?
Mkama mama. Mkamalizane mkitoka tukale chips.
Utajuta baadaye.
Sogeni pepepe pembeni asije akapepepe. Akakuta mjojojo.
Ah!
Mjumbe.
Mjumbe.
Ah, twende tukaongee.
La la la. Lakini kuna nyonyo, kuna nyoka amepepepe. Amepita hapo.
Nyoka?
Nitakuchoka ujue.
Nendeni.
Ah! Sijangata naijua mtungi. Kwani wewe ndo mamangu mchape mwenzio?
Nenda.
Asante, tuelekee huku.
Nakusubiri.
Usinisubiri mimi, ongea na mti, ongea na mti. Tuone mti utaongea nao, utamuongelesha mti.
Ringo.
Ndio bwana.
Usiniangushe.
Wewe itakuangushaje na uko mbali sana.
Lele. Fanya basi.
Umuongeleshe mti kama wewe unajua kuongea, umuongeleshe mti.
Haraka nitakuja kuchungulia. Mama, mama. Lele. Leo mbububu mbuzi kapepepe kafia bububu buchani. Bwana mchachacha. Bwana mchakachua huyo.
Hapa nadhani ni mahala salama.
Kweli.
Ndiyo bwana.
Kweli panatosha hapa.
Hapa panatosha. Yaani mimi ninachotaka kukusema kitu kimoja. Yaani mimi hapa nakupenda sana.
Kweli.
Ndiyo maana yake. Eti baby, wewe hapo nguo za mitumba unavaa?
Tena napenda sana.
Ah, basi mororo. Ndiyo bwana. Ndiyo.
Napenda.
Unapenda sana.
Sitanunulia.
Nitakununulia. Yaani
Tena unajua napenda zipi? Napenda skin hizi na top.
Wewe hapo wewe kama mapenzi sio hela, wewe hapo unapenda kunipuna.
Ako.
Upende kunipuna?
Hata sikupuni.
Basi na mimi watoto uswazi hawajui kunikuna.
Kweli.
Ndio bwana.
Sasa baby, kwambie kitu.
Nakupenda sana. Ndio bwana.
Nataka kufanya surprise.
Sasa hapa mimi nimekuita wewe na mimi sasa unataka kumuita surprise wa nini?
Ni mimi nataka nikufanyie surprise. Yaani sio nimwite mtu anaitwa surprise. Mimi nifanyie surprise.
Nibadilishe niwe surprise, nibadilishe.
Yeah, sasa kubadilisha utakuwa hivi hivi ulivyo.
Hebu nionyeshe hiyo surprise.
Fumba macho.
Du, basi ndio leo ujue siku hatari kwa sijagi kufumba macho ndio mtu anaambiwa nani surprise.
Anaambia nini?
Ndio bwana.
Fumba macho.
Usinitoroke. Ndio, usinitoroke. Basi wewe hapo dada wewe usinitoroke. Unanielewa? Nakupenda sana.
Fungua.
Naomba samahani sana.
Unaogopa nini? Eh?
Yesu Baba. Ai. Salamu Maria. Umejawa neema, bibi mwanamke kuliko wote. Achia kwa Roho Mtakatifu wewe. Sielewi, sielewi huko.
Vipi?
Mama Maraba. Ah, shikamo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo ningeua ujujuju ujue na papa na panga hili.
Kwa sababu gani sasa utuue?
Kuna nini kwani?
Bwana ndio huyo huyo.
Vipi mwanangu?
Hatuelewi.
Usiniambie. Unanitia hamasa.
Yaani nyinyi mnaacha kuzungumza mambo ya maana, mnaanza kufikiria shughuli sasa hivi. Kwani tunaviongea sio vya maana? Hivi hicho unachokizungumza ni sana ili janga ambalo lipo hapa kijijini kwetu.
Huyu naye kashaanza mada zake. Ehe, tuendelee.
Hebu kwanza niwaulizeni swali. Hivi huyu mwenyekiti alikuwa wapi siku zote ili janga lipo kila siku? Leo baada sisi wananchi kulalamika ndo anatoka eti akamfuate mganga aje kutusaidia sisi. Hivi hamuoni kama anatudanganya?
Na anaanzaje kutudanganya? Na yeye alitoka hapa akanyanyua mguu wake akaenda kwa mganga. Na ile tatizo yeye mwenyewe pia analifahamu, na ndio maana akaenda kwa mganga ili aje atatulie tatizo letu. Unasemaje anatudanganya?
Na kila kitu kinaenda kwenye mpangilio.
Yaani nyinyi bado akili zenu zimejifumba. Let's kama ningekuwa mimi ndo mwenyekiti, ningesema mwendo ni ule ule. Kila mtu ajilinde mwenyewe.
Tutawezaje kujilinda? Tuna silaha sisi au wewe na hicho kisu unajivunia nacho?
Yaani mimi mtu yani akinisogelea tu akufa naye.
Na unakufanya hivi vipi?
Sasa wewe unafikiri ndo huyo mganga ataweza kukulinda wewe?
Sije mimi hilo kwanza hata sijaafiki kabisa. Mimi ninachoona tu bora mganga aje atatue hili tatizo letu lilikuwa hapa kijijini. Kwa kweli kabisa yani. Ukisema mganga asije mimi hapa nakatalia kabisa. Ila ndakuona waajabu.
Sikizeni niwaambieni kitu. Mimi shambani naenda na silali saa 11. Si umeelewa? Mimi muda wangu wa kulala ni ule ule na siogopi chochote. Yaani mimi nimejikamilisha. Mpo ndugu zangu.
Huyu mwenzetu utakuwa anashirikiana na hili tatizo.
Nyinyi kama mnamsubiri mwenyekiti na mganga wake, msubirini.
Wewe uko sawa sana na wale mzee Msisiri.
Niacheni mwenye miogo yangu. Sawa.
Mpaka hivi sasa tushakuelewa. Au nawe unashiriki ndugu yangu kulichangia tatizo liko hapa kijijini?
Mimi msiniingize. Tena msiniingize kabisa. Mimi mwenyewe tatizo naliona kama mnavyoliona nyinyi. Sijui.
Haiwezekani umkatae mganga alafu zaidi hapo unazidi kutukandamiza tu tujilinde wenyewe tunajilindaje?
Mimi msiniingize.
Na wewe ni mmoja wapo katika wale yani wewe yani ni umeshanivuruga kabisa.
Aya, nimekuvuruga.
Yaani alafu
Nimekuvuruga haya. Ila mimi najilinda mwenyewe. Nyinyi msubiri mwenyekiti.
na sisi tunaolima mbali, mashamba mbali tunafanyaje?
Mashamba tena hapo mimi sijui. Mimi ndo namenya miogo yangu na ninakula.
Ndugu, naomba tuachane naye huyu. Sisi hapa la kufanya sasa hivi tumwachie tu mwenyekiti, yeye mwenyewe ndo atakayeamua akatuletee mganga ili aje atatue tatizo letu. Yeye anakataa kumenya miogo, achana naye.
Mwenyekiti.
Tuendelee na shughuli zetu.
Ah, mwenzangu
Wapi muona mwenye meza? Msubiri mwenye meza. Wangu anatuma nijilinde, nitajilinda. Miogo yenyewe imeoza.
Jamani, hii dunia acheni kabisa.
Tuache vipi?
Acheni tu yani. Yaani ndio maana naamini ndugu yangu, hata ujue kuotea vipi, huwezi ukaotea siku yako ya kufa unakufa lini. Unanielewa bwana?
Wewe ushaanza.
So nimeanza, bwana, hebu kwanza nikumbushe ile nyimbo alimbaga wanaume nadhani ile Sije Mnyamwezi, nani anayejua jua ile?
Ya Side Mnyamwezi. Ah, mimi naipata ile.
Unaipata?
Amekoma, amekoma.
Amekokoko. Amekoma.
Au sogee.
Side Mnyamwezi.
Wewe sogea tu, usogee,
Kitambo ile.
Side Mnyamwezi.
usogee. CD yako wewe ina scratch, ndio maana nimemwambia aimbe huyu ile.
Dododo. Ndio maana ulitaka kufa.
Bwana jamani, acheni. Ile mwanangu juzi umeona nimekimbia pale. Uliona nani nywele zangu zilivyojaa nani majani?
Majani ya miembe
Ndio yalinasa kichwani.
na majani ya mwarobaini kibaba kibao yani.
We jamani, mwangalieni huyu.
Wewe rudi hivi tu baba.
Bwana wewe kaa chini, wewe umesimama, kaa chini.
Wewe rudi usijali.
Ungekufa wewe siku ile.
Muone? Yaani huyu ukitaka kumpatia siku unakuwa na chanio la mke wako unaeka hivi akipiga unategesha.
Ndio maana yake.
Unaelewa? Kwa hiyo nikamuona nimeenda kule, sina yule pale mpenzi wangu yule pale ndo kaniambia bwana fumba macho. Mimi hapa Nikafumba macho, si unajua mademu kila mtu na timing yake.
Ndio.
Bwana, nafumbua macho naona bonge la kamjini.
Jini.
Ndio.
Eh bwana.
Nimemwona bonge la jini, jini kabula hili hapa. Likatoa meno.
Eh bwana.
Jini ana meno nyinyi.
Kweli mimi najua tulikuwa wote.
Ndio jini.
Umeona umeona.
Tusitaniane kaka bwana. Uko serious tusitaniane ujue.
Nakwambiaje? Jini ana mimeno mirefu kama mchanga.
Kitongo maji hawezi kuamini mimi nilikuwepo.
Meno sio kama mchanga.
Meno kama nini?
Mchanga mdogo. Na mimi nimekuongopa sana. Ana meno kama mfagio, bonge la jini.
Wewe naye kwa uongo uko vizuri.
Jicho si ndo lipo kwenye kidedede.
Oh.
Kidevu.
Ndio maana yake.
Ah, wewe naye bwana.
Nikamkabaroba hivi.
Ubambao.
Nikamkabaroba akageuka sisimizi.
Niliona ile.
Akasema sisimizi niachie.
Sisimizi. Wewe bwana akishaanza kutuongopea bwana. Wewe bwana utapigwa makofi hapo utaondoka ujue.
Na kweli unaweza ukajiuliza sisimizi shingo yake iko wapi?
Wewe mambo ya bwana.
Ukamtia makokoko. Makonzi ya kutosha.
Umeona? Baba sogea.
Nilikuwa.
Ulikuwepo eh?
Niliona.
Wewe sogea usijali.
Kaa hapa bwana.
Ndio bwana.
Wewe mbona umesimama bwana, kaa hapa.
Sikilizeni.
Ndio bwana.
Hilo jini lipo. Ulienda kwa mjujuju, kwa mjumbe kuangalia TV juju juzi.
Si ndio?
Lile jiji lijini la
Sasa
Predator.
Tumeliona.
Jini ndo yupo kijijini hapa.
Ah, wewe
Ngoja kwanza, wewe acha kutuongopea bwana. Utakuwa mikofi sasa hivi ujue.
Ringo. Mimi muongo.
Ile picha ndio
Ile pale ni picha.
Ile picha.
Picha.
Modi.
Ni picha.
Ile picha.
Hebu subiri kwa subiri bwana. Unajua sisi basi la huyo ya kutuongopea tuongopea sasa tutaki.
Ndio bwana.
Utakuja kula makofi kama mkubwa utanywa ndevu hizo.
Ringo mimi muongo.
Endelea baba, stori mzuri, endelea
Ngoma sio tu.
Wewe endelea wewe bwana, sio watu muelewi.
ikawaje?
Pale jini wa picha. Wewe usiwe muongo wakati mwingine. Majini tunajua sisi wenyewe, ujue sisi wenyewe wauni ndio tunajua wenyewe.
Nyinyi mnatania majini eh?
Lakini utani kaka baba. Tulia kwanza bwana mdogo, tulia kwanza. Tulia, tulia.
Jini hatakiwi kelele. Jini hatakiwi kelele.
Nauliza, mnatania majini? Pumbavu! Mmekaa maskani mnaongeaongea habari za majini. Mnajua majini? Mbona mmekimbia? Niko naiba korosho hapo mimi nimekaa wewe mpaka basi. Kofia hii. Hii halali yangu hiyo. Kila siku naungua jua tu. Pala kila siku nazidi kuwa kubwa.
Zima wewe.
Mimi mzima sijui wewe.
Hivyo hivyo mama.
Nini unauma? Na umechoka.
Wewe acha. Yaani afadhali hata ningekuwa naumwa ningepata dawa ningejisikia nafuu.
Nini sasa?
Matatizo.
Umefanya nini tena?
Huwezi amini mume wangu namtafuta leo siku ya 7 sijamuona. Tangu alivyoondoka nyumbani hajarudi mpaka leo.
Alienda wapi?
Yaani siku hiyo ameniaga saa 7, umeona mimi naosha vyombo akatoka na panga akaniambia mke wangu mimi natoka naenda bondeni hapo ndo kukata mijengo, umeona? Mimi nikamwambia mume wangu tulia, sasa jua kali unaenda wapi? Hakutaka kunisikia. Ametoka basi kutoka ndo kimoja mpaka leo sijamuona. Huwezi amini. Hivi na kwamba nimeshazunguka we.
Kwa yule rafiki yake pale Mzalamu umeenda?
Nimechoka. Mzamo. Huwezi amini kwa Mzalamu nimeenda, Mzalamu kanitimua kama anijui.
Toba.
Kama anijua kati ndo rafiki yake mkubwa.
Ana jibu lote hajakupa labda sahihi hapo ukautafuta.
Na kama kanifukuza.
Pole. Kwa hiyo sasa unafanyaje?
Nifanyaje? Yaani mimi hapa nishapagawa kwa sababu ninavyosikia hii taarifa kwamba watu wanapotea, watu sijui wanakufa, watu sijui wanafanya, basi mimi ninapagawa, nina data yani.
We.
Yaani siweza nifanyeje? Nitafanyeje? Niseme nipige simu kwako naanzaje? Wazazi wake kwa hawanipendi.
Kwa hata zao jamani.
Yule wazazi wako kule Arusha sijui wapi, sijui Meru, sijui mimi ninafanyaje mimi mtoto wa watu mimi. Ndio nipo tena hapa, kama Mungu atanipa hiyo neema, atarudi. Umeona? Kama hatarudi haya.
Sasa tarudi bila hata kutoa hata taarifa au kwa watu kwa uza kwa wajumbe kwa wenyekiti huko.
Mimi nishaulizia kote. Hapa imebaki na kutoa kwa mjumbe tu. Kwa hiyo mimi kati ya kesho au baadaye naweza nikaenda kwa mjumbe au kwa mwenyekiti.
Kesho mbali.
Mimi nikaenda kutoa taarifa, maana mama hali imeshakuwa mbaya, maji yamefika hapa. Nachanganyikiwa.
Na utashangaa ndio kapotea huko anapopoteaga.
Mwenzangu. Sasa mimi sky kwa sababu nimechoka, nimetoka huko kwa Mzalamu. Kanifukuza, nikamwona nipite hapa nje nikupe tu za mchana naondoka. Jamani, kama mtasikia, mmesikia tu taarifa. Labda Kibosho mmemwona mapolini sijui wapi. Naombeni mje mniambie.
Takwambia shoga, maana unaona napita hapo watu wengi nita vile siwaoni.
Makuu amenikuta mwenzenu mimi.
Makubwa kidogo kwani hayo.
Na mimi natoka mama.
Ah, mimi sikutoi bwana.
Usijali mama.
Pole.
Haina maana, haina maana kugombana. Sisi sote ni majirani. Haina maana, haina maana kugombana.
Mambo gani ndugu yangu sasa hayo? Nini? Nipe basi buku langu. Mabuyu yote nimelipia mimi ndugu yangu yale.
Sasa wewe kila siku kwani wewe ukanilipia na siku moja kuna nini?
Ah, Sobo, ndio tupoelewana hivyo ndugu yangu Sobo. Usitafute ugomvi sasa.
Bora kunikunja. Basi baridi leo no. Mimi ndo rais wa kijiji. Mimi na mihela kama serikali. Na mihela kama serikali. Shika buku yako.
Nige nyekundu, nige.
Ah, toka zako usinyanyasa kwa yako. Wewe mwenyewe bosi vile vile.
Wa basi baadaye au sio?
Kwenda zako hapa. Wewe buku tu na mahindi kiasi hicho.
Baadaye.
Urafiki gani wa utata? Mimi na wewe ni kitu kimoja. Haina maana, oh, haina maana ya kugoma. Sisi sote ni majirani. Haina maana, oh, haina maana ya kugombana. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Haina maana, oh, haina maana ya kugombana. Kugombana.
Kama ndo wachawi wa kijijini hamniwezi. Hao ndo wamekuja kuniroga na kunichawia. Hamniwezi, nasema hamniwezi.
Mke wangu nisamehe, sijakusudia. Mke wangu mimi sijakusudia wala haki ya Mungu tena, mimi sijakusudia haki ya Mungu tena mke wangu. Wakibosho tu na shawishi, wakibosho tu, wakibosho jamani. Mke wangu.
Ah, Mama Kibosho.
Niambie. Waenda wapi saizi? Mimi nafika hapo juu. Safi.
Unaenda wapi?
Naelekea hapo juu. Kwani mwenzangu unaenda wapi?
Mimi naenda hivi bondeni, kuna ndoo zangu kule na kuni zangu naenda kufuata.
Sawa bana, mimi ndio nimetoka hivi nyumbani naelekea hapo juu, kuna issue ndio kufuatilia.
Lete habari.
Habari gani ndugu yangu?
Alafu nakuona kama huko sawa vile.
Nisigune mchezo. Nisigune mchezo. Hivi ina maana Doli, ina maana wewe haujui kama mume wangu kapotea?
Kapotea?
Kibosho mume wangu kapotea.
Huyo huyo.
Kibosho mume wangu kapotea, yaani nina masiku kibao sijamuona.
Sasa labda ulitoa taarifa sehemu husika au watu wengi uliwaambia?
Watu kibao wanajua kama mume wangu Kibosho kapotea. Nimeshatoa taarifa kwa marafiki zake, baadhi ya wananchi wanajua.
Ila kwa rafiki kule Mzalamu ulienda kumwambia?
Mzalamu. Si nilienda. Nilienda. Tena kule ndo kwa kwanza kwenda, kwa sababu mimi najua hapa nikienda atanipa msaada, lakini alichonifanyia ndugu yangu hakistahili hata kusema. Anifukuza.
Kufukuza?
Anifukuza ndio.
Lakini jamani yule si marafiki pete na kidole.
Sema wewe.
Yaani yule itabidi ndio akusaidia wewe sana sana.
Yaani mimi nilitegemea yule atakuwa msaada.
Sasa kwa hiyo utafanya nini?
Nifanye nini sasa? Ndo nipo sasa tena, Mungu akiniletea hiyo neema, akinirudisha Kibosho wangu nitashukuru.
Maskini. Ila sikia nikwambie kitu. Wewe cha msingi nenda katoe taarifa sehemu husika. Naamini watakusaidia tu. Maskini Mungu.
Sawa mama, mimi nitajaribu, lakini mpaka sasa hivi nishakata tamaa kusema ukweli wa Mungu. Tamaa nimeshakata.
Usikate tamaa. Utampata tu kibosho wako, sawa? Mimi nakwambia, ila nisubiri nione bondeni nikachukue ndoo zangu na maji, sawa?
Sawa mama, hamna shida.
Usijali. Mimi nakushauri uende huko huko.
Ah, usijali.
Ah. Ila jione kama vipi nitakuja.
Sawa.
Ah.
Naomba uitoe siri hii, maana umesababisha nimemuua Kibosho, na usipoitoa nitakuangamiza.
Enzi zetu hizo. Mwaka huu kijiji kimeharibika na visingeli. Ndio imeanguka. Hey, imerudi. Si ndio hii ndio yenyewe. Mimi sifi. Kama nafanya mazingaombo nitaondoka wenyewe. Maziara maziara mtoto wetu makaburini unafika ujue.
Naomba uitoe siri hii, na usipoitoa nitakuangamiza. Na ukamwambia baba yangu.
Odi. Baba. Mwanao.
Ah, baba. Karibu bwana.
Asante sana.
Ah, nilikuwa nimesinzia kidogo.
Pole baba.
Asante, habari za nyumbani?
Ah, salama.
Anasemaje nyumbani? Hawajambo?
Ah. Baba, hicho ndio kilichonileta hapa.
Anaumwa?
Fadhali angeumwa babangu, ningemalizana naye.
Kumbe
Na siku kama 5 au 6 sijamuona katika nyumba yangu.
mmegombana?
Sina ugomvi naye kabisa, lakini namuona siku mbili hizi kabadilika badilika ndani ya nyumba mpaka kafikia kuondoka sasa bila taarifa yangu mzee wangu.
Atakuwa ameenda wapi?
Mimi hapo ndo nashangaa mzee wangu. Sijui michafuko manake simuelewi siku hizi mzee.
Ndio maana nasema mmegombana.
Sijagombana naye baba, niamini babangu.
Ataondokaje nyumbani hivi bila kugombana? Eh? Hapo kuna namna, na kama mmegombana bora tu useme. Eh?
Mzee mimi mbona mkweli, sijagombana naye, sijakofishana naye mke wangu.
Sasa atakuwa kaenda wapi?
Kanitoroka.
Atakuwa kaenda wapi? Hata wewe mwenyewe unafahamu kwamba mwanangu ni yule mmoja. Leo unakuja kunipa habari mimi hizo basi kubali mkwe. Na ninasema kabisa kwa kuhusu swala la mwanangu, mimi na wewe hatutoelewana. Umeelewa? Sitaki kabisa kusikia habari aina yoyote. Nimekukabidhi wewe na wewe ndio mumewe na wewe ndio mlinzi. Leo niambia kwamba mwanangu hayupo. Mimi nitakuelewa wewe?
Lakini baba, pia katika kijiji chetu kile sasa hivi kuna habari mbaya mbaya za kupotea potea watu. Sasa sielewi.
Mimi hilo silijui, na ndio maana nimekuambia wewe ndio mlinzi. Mimi nimekukabidhi wewe. Sasa nataka ukija hapa njoo na mwanangu mguu kwa mguu, au sio? Baba nilijua kwa nyumbani kwako sijamuona mwanangu na ukatakata mapanga. Yaani unielewe kabisa hapo sina msamaha. Wewe mwenyewe unafahamu mwanangu ni yule mmoja. Leo unakuja kuniambia kwa mwanangu hayupo. Na wewe ndio nimekukabidhi. Wewe umekabidhi nyumbani hapo. Leo unakuja kupuuzia wana gani wewe bwana? Hapana, mimi sitaki hiyo bwana. Nenda kanitafutie mwanangu, namtaka.
Lakini mzee, hivi ni vipi? Ndio maana nikaja kuheshima kwako kumwangalia mzee wangu.
Namtaka mwanangu nimekwambia. Ukikanyaga hapa kanyaga ukiona mwanangu. Sivyo nikiinua mguu kuja kule kwenu. Basi naomba mawili. Ukiniona mimi na mwanangu hayupo, sali sala zako za mwisho. Lazima ukatikate mapanga. Wewe usiniambie lolote bwana.
Sawa mzee, nimekuelewa.
Mawili, nikija kwako nikute mwanangu au sivyo ukiniona, sali sala yako ya mwisho. Unaelewa?
Sawa mzee, nimekuelewa.
Wewe nenda tu. Nitoka katakata mapanga, nikishindwa kukata mapanga kabisa mimi nakwambia nakuroga wewe. Mwanaharamu mkubwa wewe. Unajua nimetoka kupata vichai kidogo.
Sawa sawa sawa.
Niambie.
Salama. Nilikuwa ni katika pika pika za kumtafuta Zinde. Bado sijamuona eh.
Hujampata.
Mzee wangu. Mzee baba ndio niko namtafuta baba, usiniue mzee wangu.
Una adabu? Nikwambia nini?
Eh?
Nikwambia nini?
Mzee utaniua mzee, ndio namtafuta haki ya Mungu mzee ndo namtafuta.
Nasema hivi, nimekuja nyumbani kwako lakini sijakukuta, umenikimbia.
Eh?
Na nilikwambia nikikuona wewe bila Zinde, basi sali kwa Mungu wako dini yako ya mwisho.
Mzee usiniue, pengine atapatikana mzee wangu. Usiniue mzee.
Hapana. Sasa sikupi hata nafasi ya kusali. Umeelewa?
Basi niache tu niombe Mungu mzee wangu.
Shit.
Baba, usimuue. Hukumu yake ninayo mimi.
Zinda. Uko wapi mwanangu?
Huwezi kuniona baba. Mimi ni mfu niliye hai. Nataka ateseke kama ninavyoteseka.
Mwanangu nikuone basi japo mara moja. Ah! Ha, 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 ha.
Adamele. Naonale natelemkale katika mkilingelale. Karibuli Adamele.
Mtaalamu, mimi nimekuja hapa na matatizo mazito sana mtaalamu.
Taona keli ta matatizo kudu.
Tena matatizo mazito ananinyima raha sana.
Adamele naonale.
Mtaalamu, naomba unisaidie. Mtaalamu, mimi nilikuwa na mke wangu kipenzi ambaye nampenda. Lakini tamaa ibilisi alinikamata. Mtaalamu,
Hapana kuliale, ongeale. Ongeale.
mtaalamu, nilikuwa na mke wangu ambaye nampenda sana, lakini ibilisi na tamaa zilinikamata. Nilijikuta na mwanamke mwingine pembeni ambaye wenyewe wanamuita kidumu. Nilikuwa na kidumu tofauti na mke wangu. Sasa siku moja nipo bondeni shambani kwangu, nikakutana nayo huyo mwanamke wangu wa nje. Nilikuwa mimi na rafiki yangu wa kibosho. Kwa bahati mbaya rafiki yangu kaenda kumwambia mke wangu. Mke wangu kaja waka waka waka, akatukuta, wakaanza kuvamiana na mke wangu, wakaanza kuvamiana na yule mwanamke, wakaanza kupigana pigana. Sasa katika ugomvi ulizidi, nikaona watakuja kuuana, ikabidi nigombelezee. Sijakusudia mimi mtaalamu. Kwa bahati mbaya, baada ya kugombelezea ikasukuma kaangukia jembe.
Alikufali.
Sasa mtaalamu, hapo ndo pabaya hapo.
Hapanale kuliale, ongeale kijanale.
Ndio maana nimekuja kwako mtaalamu, naomba unisaidie na matatizo makubwa.
Takusaidiale, takusaidiale kijanile.
Sasa yule mke wangu baada nikachimba shimo nikamfukia pale pale.
Kamfukiale kwenye ule mtile. Edamele.
Sasa cha kushangaza mtaalamu, anatokea watu na sio watu mmoja wapo mimi ni kila sana nitokea mtaalamu,
Nakutokeale kwenye ile mla, ukilala natokeale, ukitembea natokeale. Takusaidiale Adamele. Takusaidiale.
na matatizo yote yanayotokea katika hichi kijiji yeye ndo anaisababisha. Kaniambia siku mbili tu.
Yekamatale. Haitazungumzale mneno wale yale.
Mimi mtaalamu nimekushika wewe dawa nakuomba matatizo yote yanayotokea katika hichi kijiji, yule mke wangu kipenzi asitokee watu, asinitokee hadi mimi. Kuomba dawa nisaidie, masala yaishe. Leo ndio hiyo mwanzo na hiyo mwisho matatizo haya kutokea tena katika hichi kijiji. Naomba nisaidie dawa.
Adamele, tachali kuliali. Adamele. Sasa tapatiali dawali. Taonale ili chupali. Tapatiale. Taendale kwenye ule mtile. Pale pale nafanya ile mtukio. Tamwagiale kwa juu. Tamwagiale. Alafu hii kitu nakuwa nafanya lakini masharti aye. Chungali Adameli tasionele wakati na mwagiale.
Sijakuelewa.
Aye. Tachunga iba na adamu wengine mjicho yake asionele.
Wewe mzalamu wewe. Hapo unafanya nini? Ah, mama. Mzalamu wewe kumbe mchawi.
Mchawi nani?
Ah, katika umeme sasa unafanya nini? Eh?
Njoo kwanza, njoo.
Nije?
Njoo.
Wewe unilete hapo.
Eh?
Mwenzangu mimi sasa nakuogopa kwa Mungu wewe mchawi wewe.
Wewe kwanza huku umetoka wapi?
Mimi nimetoka zangu shamba.
Njia zote hizo zione mpaka upitie hapa. Hebu njoo kwanza shemeji.
Nini?
Njoo kwanza, njoo.
Ah.
Njoo tuwapange kuhusu Wakiboshi tokea apotee.
Mzangu, mzalamu sasa mimi nakuogopa wewe mchawi wewe.
Hebu njoo bwana, unaogopa nini shemeji yangu? Shemeji yako mimi, unajua mimi.
Hivi wewe hujui kama umwembe watu unakufa katika umwembe?
Hebu njoo kwanza, kafa nani?
Ah ah.
Nyinyi ndio wale wale washirikina nyinyi. Mbona mnapenda sana imani za kishirikina? Acha ubishi, njoo.
Mzalamu wewe, wewe mzalamu wewe, wewe.
Njoo, njoo bwana wewe mke wa Kibosho, wewe shemeji yangu una wasiwasi gani wewe? Si shemeji yangu wewe. Nitakufanya nini mimi wewe? Eh? Bibi ana mipango tu.
Nini?
Nakwambia njoo, tutafanya nini sasa shemeji?
Nishakuja.
Shemeji, Wakibosho tokea aondoke. Tokea apotee katika kijiji hiki. Hakuna mpango wote wa kufanyika ili tumrudishe. Haiwezekani kabisa.
Mdogo wangu, tulikuwa wawili. Mdogo wangu tulikuwa wawili. Mdogo wangu, tulikuwa tunapenda peke yangu jamani.
Tulia mwanangu,
Nimebaki peke yangu mwenzenu mimi. Mimi nataka mdogo wangu jamani. Namtaka mdogo wangu mie. Namtaka mdogo wangu jamani, namtaka mdogo. Namtaka mdogo. Namtaka mdogo wangu. Mimi namtaka mdogo. Mimi namtaka mdogo wangu. Mimi namtaka mdogo wangu jamani, namtaka mdogo. Namtaka mdogo wangu jamani, mdogo wangu. Mdogo wangu umeniacha. Mdogo wangu umeniacha. Mdogo wangu umeniacha jamani. Mwanzo nitabaki na nani? Mimi nitabaki na nani? Mdogo wangu mwanzo nitabaki na nani mie?
Nyamaza basi mwanangu, nyamaza.
Mdogo wangu nitabaki na nani? Mdogo wangu nitabaki na nani?
Ni kazi ya Mungu mwanangu.
Mimi nitabaki na nani mwanzo? Mimi nitabaki na nani?
Mwanangu, unakufuru namna hiyo, unakufuru mwanangu.
Jamani. Kijiji mwenzenu nakiona kichungu, kijiji nakiona kichungu jamani. Mwenzenu kijiji nakiona kichungu jamani. Mwenzenu nakiona kijiji kichungu hiki mwenzenu mie.
Basi mama, nyamaza.
Mwenzenu mtafanyaje jamani mwenzenu? Mwenzenu mdogo wangu jamani. Mwenzenu mdogo wangu mie.
Wote tunaumia mwanangu.
Mdogo wangu mwenzenu. Kijiji
Wote tunaumia mwanangu. Tuna uchungu. Usilie sana, unamkufuru Mungu mwanangu.
Basi nyamazeni.
Ile ukishukuru Mungu.
mama mwenzenu mie.
Haya basi basi.
Mwanangu nyamaza basi.
Basi mama, nyamaza. Nyamaza eh. Jamani. Jamani.
Sasa nini bana, huyu analia kwa sababu ya kande huyu. Huyu analia kwa ajili ya kande.
Jamani, wananchi.
Mwana mwalimu nipambie chano tazina ye. Bolobo mbele na nyuma ta ya oje nene mwana mwalimu nipambie chano tazina ye. Bolobo mbele na nyuma oi Adamele. Adamele nonale na kujali na kimbiali.
Mimi sijui katika dunia hii nimemkosea nini Mola wangu mie roho.
Adamele.
Mtaalamu. Mimi nimekwenda bwana ile safari yetu. Lakini huwezi kuamini mtaalamu.
Itakuonale Adamele pengine.
Nimefika vizuri.
Adamele, Adamele.
Nimeangalia hali ya hewa fresh huku na huku huku na huku, hakuna mtu yote. Kupo kimya totoro. Nikaanza sasa kumwagia wewe. Mara ghafla katokea mwanamke wa kibosho.
Adamele.
Uso kwa uso kaniona.
Adamele takuonale.
Sasa mtaalamu.
Tavurugale dawe Damele.
Sasa mtaalamu, naomba unisaidie, wewe ndo kila kitu kwangu. Mtaalamu, mimi nitakuongeza hata zile shamba za kule, nitakupa eka 5 mtaalamu. Naomba unisaidie mtaalamu.
Damele, Damele, Damele.
Mtaalamu, huwezi amini, kilitokea kitu cha ajabu, kilinikaba.
Damele.
Alitokea yule mke wangu.
Damele.
Alinikaba hapa. Naomba unisaidie mtaalamu, mimi nitakupa hata eka 5 mtaalamu.
Damele. Damele. Dawa nyingine nabaki. Nabaki dawa moja. Tamuitale ile hapa. Tatelemka katika mkilingi chako.
Mimi mwenyewe tu huko ananipa misukosuko, alafu wewe unataka umwite hapa.
Damele, Damele, Damele. Natakale kusaidia ale. Takujale kwa mtaalamu. Tasaidia ale. Tamuitale ile Adamu hapa. Takujale hapa alafu tazungumza na Chiganga. Chiganga. Chiganga chilikoni. Tamwitale. Damele. Tashikali. Tashikali wakati tamwitali. Tatajali jina lake. Tatajali jina lake yale. Utataja jina lake yale.
Jina lake nani?
Hiyo ya Adamele.
Mke wangu.
Adamele tasaidiale. Iganga kulikoni yepo. Mbio mbio majini ya pwani we aenda mbio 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 majini ya molema we hangaika mbio mbio majini ya pwani we aenda mbio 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 majini ya mulima we tamwitale tamwitale Adamele tamwitale tatajale jina lale. Mbio mbio majini ya pwani we aenda mbio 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 majini ya mulima we anga nasema majini ya pwani we aenda mbio majini ya mulima we anga. Adamele.
Zinda.
Adamele nakujale.
Mganga, utaweza kufanikisha hili bado na kisasi na huyu kiumbe.
Adamele karibuni katika mkilingilale. Adamele. Adamele.
Basi pole. Unajua kufiwa haitakiwi ulie sana. Marehemu anakuwa hapendi namna hii. Eh? Ndio bwana Ringo.
Sasa habari ya chakula unaniuliza mimi bwana?
Kwani anasemaje?
Muulize mwenyekiti.
Hebu njoo.
Nilikuwa na meno nauliza kuku hakuna msosi.
Msosi? Yaani ana maana gani chakula? Ah, basi basi jamani, jamani basi. Mwacheni, mwacheni. Unajua huyu ana matatizo. Watakufanyia kazi. Sawa eh?
Sana.
Ah, watakufanyia kazi. Watakufanyia kazi. Ah, msio na wasiwasi naye.
Lakini mwingine huyu yupo ameingia bila kadi hapa.
Ah ah. Hapa kwenye msiba hapa anaruhusiwa mtu yote hapa. Eh? Hamna masuala ya kadi hapa. Msibani kuna mambo ya kadi kama kwenye harusi. Eh? Jamani, mimi nashukuru sana, mimi mwenyekiti wenu kwanza nimehuzunishwa sana na msiba huu, eh?
Subiri sasa, usipate mimi huko, haya ni madhara hii. Janga
Tulieni jamani, tulieni.
Mganga usikurupukie kwangu na kuomba usikurupukie kwangu hapa mganga.
Kuna nini huko? Eh?
Jamani, tulieni. Kila mtu akae kwenye pointi yake hapo. Hapo hapo jamani alipokuwepo hapo.
Kuna nini huko?
Poleni sana wanakijiji. Naitwa Zinduna. Nadhani mnajua kama nishafariki muda mrefu. Na umwili uliovaa ni mtu ambaye alishakufa muda mrefu sana. Nasikitika sana kwa matatizo niliyofanya katika kijiji hiki. Na mtu aliyokuwa na kisasi changu tayari nishammaliza muda mrefu. Na matatizo haya alisababisha Mzalamu na mwenzake wa Kibosho. Hata huyu mganga anajua. Mganga, kwa nini ulificha ukweli? Kwa nini ulificha ukweli? Hiki ni kisasi changu cha mwisho, na sitoleta matatizo mengine katika kijiji hiki. Mtaishi kwa amani na kwa furaha, na matatizo haya leo ndo mwisho wake.
Wewe mganga, sogea huko, usisogee hapo kwangu hapa tafadhali sana nakuomba. Yaani nakuomba.
Hapa
Kwa ajili huyo matata.
Hao wamepiga kelele imekuwaje?
Sasa mwenyekiti, si ufungue macho, unafumba fusi.
Kwani kaondoka yule?
Kaondoka. Kwa hiyo tulie na msiba upi sasa, huu au ule wa kwanza huu?
Kaondoka yule. Jamani, yule dada kaondoka.
Sasa mimi naona
Unaendelea.
msiba Wewe usimshike wewe. Huyo mwacheni wewe.